Lazima utumie muda mrefu sana kuchagua marafiki na utumie muda wa kutosha, lakini pia katika kufikiri jinsi ambavyo unapaswa kuchagua marafiki na watu wa kwenda nao. Na marafiki ni watu wa namna gani hasa? Acha nikuambie katika kitabu cha Biblia ule mlango wa 5, Luka mlango wa 5 mstari wa 17 mpaka wa 26. Biblia inasema juu ya marafiki wanne. Na hawa marafiki wanne walikuwa ni marafiki wa mtu mmoja aliyepooza, na alikuwa amepooza kwa muda wa miaka mingi. Na hawa marafiki wamejitahidi naye kwa maisha yao kujaribu kumsaidia huyu jamaa aliyepooza. Lakini siku moja wakasikia Yesu anahubiri na wakaamua kumbeba, wakaondoka naye kumpeleka kwenye mkutano wa Yesu. Na Yesu alikuwa anahubiria ndani. Na walipofika ndani, walipofika nje ya mlango wakakosa kabisa mahali pa kupita. Na ndipo wakaamua kupanda darini, wakatoboa dari kwa juu gorofani, wakatoboa ukuta na wakapata mahali ambako saizi ya kitanda kinaweza kikapita. Biblia inasema ya kwamba wakamshusha pale mbele za Yesu. Yesu alipoona imani ya marafiki zake, wale marafiki, Yesu akamwambia, rafiki, umesamehewa dhambi zako. Tena alimuita rafiki kwa sababu ya ile spirit ya urafiki iliyokuwepo. Na akainuka akajitwisha godoro lake akaenda. Je, umewahi kufikiri juu ya namna ambavyo marafiki ni watu wa muhimu katika maisha yako, na namna ambavyo unapaswa kuwa na marafiki watakao kubeba? Sio marafiki ambao kazi yao ni kukushusha moyo, kukukatisha tamaa, kukuona haufai, kufurahia matatizo yako, wengine kukutengenezea matatizo na mizengwe, wengine kukutengenezea kashfa, wengine wakiwa na wewe wana sura hii na akitoka na sura nyingine. Anasema mimi namjua yule, mimi ndio niko naye jirani kindakindaki, niambieni mimi. Lakini nataka nikuambie, ni lazima uanze kujifunza kutafuta marafiki. Usione haya kumwambia rafiki yako, kwa kweli tumeenda mimi na wewe, nimegundua hujawahi kunisaidia. Usione haya. Lakini kile cha msingi ni kuona ya kwamba huyo mtu ambaye anaweza kukubeba kwenye maisha yako. Urafiki ni kubebwa. Yaani ufike mahali tu kwamba uone umebebwa na amekubeba, amekuvusha ng'ambo ya pili, mahali ambako ulikuwa huwezi kufika. Rafiki anaweza kukubeba, akakuvusha, akakupeleka mahali ambako hukuweza kwenda. Na mimi nimekuwa nikiangalia sana marafiki wa huyu bwana, namna walivyomfaa. Lakini leo umewahi kuangalia katika listi ya watu unaowaita marafiki zako, unapofika mahali pa kushindwa, watakubeba au watakung'ong'a au watakutafutia, ndio watakuwa wa kwanza kukusema, au ndio watakaotoa habari zako mbaya, au ndio watakaoenda kueleza huko mtaani jinsi ulivyofulia, jinsi ulivyoharibika. Hivi mpaka sasa una marafiki wewe kweli, au umeweka group la maadui ambao wanasubiria saa yako ifike? Kwa hiyo nataka nikuombe sana, tafuta marafiki na uombe Mungu na ufanye short list, yani ujaribu kuweka kukata majina ya watu ambao unafikiri kwamba hawaendi pamoja na wewe, wala usiogope kuwakata kwenye maisha ya kwako. Lakini marafiki wazuri ni marafiki watakao kubeba pale utakaposhindwa. Na ukipata rafiki wa namna hiyo, Biblia inamuita katika kitabu cha Methali, yupo rafiki ashindaye ndugu. Ukimpata wa namna hiyo, huyu ni zaidi ya ndugu wa kuzaliwa katika maisha ya kwako. Kwa hiyo angalia vizuri namna ambavyo unatembea na mtu ambaye unamuita ni rafiki yako. Mnaenda katika mazingira gani? Mnatembea katika njia ipi? Anakubeba au ni mtu ambaye kazi yake ni kuchuna? Amekugeuza kuwa ATM machine, amekugeuza kuwa SACCOS, amekugeuza kuwa mtaji, anakugeuza kuwa chanzo cha mapato yake, au anatazamia kukusaidia pale ambako wewe binafsi umeshindwa. Angalia nyuma, uangalie ulikotoka, na tazama mbele uone unakoelekea. Amen.